Pamoja na kuwapatia vitendea kazi mbalimbali ikiwepo baiskeli, mabuti ya mvua, koti za mvua, mabegi ya migongoni ili kuweza kurahisisha kazi zao. Lakini pia imeweza kujengea uwezo timu ya halmashauri kwa usimamizi wa afya, watendaji wa kata na vijiji, wasimamizi na wasimamizi wa vituo vya tiba katika management ya usimamizi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Imeweza kutoa mafunzo elekezi inaitwa coaching and mentoring kwa wataalamu wa vituo vya tiba 26 ili kuimarisha ubora wa huduma za dharura za upasuaji wa wajawazito. Pia imeweza kutoa mafunzo ya kuimarisha huduma rafiki kwa vijana kuhusu afya ya uzazi, uzazi wa mpango, unyanyasaji wa kijinsia na ukimwi katika vituo vya tiba na kwenye jamii. Hii ni pamoja na kutoa huduma za mkoba kwenye jamii hususan masuala ya huduma za afya ya kina mama. Tumeweza kujenga uwezo vituo vya kutolea huduma kuhusu utoaji wa huduma za dharura za uzazi na pia kujenga uwezo vituo vya tiba vitano vya halmashauri katika utekelezaji wa mipango ya vituo vya kutoa huduma kama inavyofahamika kwa jina la Direct Health Facility Financing. Ndugu Mheshimiwa, siku ya leo taasisi ya Mkapa tumefika mahali hapa ili tuweze ikiwa kama sehemu ya mradi huu kupitia ufadhili wa Irish Aid tunaikabidhi halmashauri, tunamkabidhi mkurugenzi wa wilaya wa halmashauri ya wilaya ya Chemba vifaa vya kujifunzia ili kuongeza ufanisi wa utoaji huduma za afya za mama na mtoto. Hii ni pamoja na mwana sesere mama pamoja na mwana sesere mtoto pamoja na kompyuta aina ya desktop 5. Kwa halmashauri ya Chemba katika vituo vya kutolea huduma vinavyoweza kunufaika na vifaa hivi ni pamoja na Soya, Kelema, Mondo, Lahoda pamoja na Goima. Mheshimiwa, labda kwa kusisitiza zaidi, vifaa vinakabidhiwa, lakini endapo vifaa hivi vikitumika ipasavyo vitaweza kusaidia kuongeza ufanisi wa wahudumu wa afya na pia kuweza kumhudumia mama anayejifungua kuhakikisha anajifungua uzazi salama. Pia vitawasaidia wahudumu wa afya katika kituo kujifunza na kuongeza weledi wa kumhudumia mtoto mchanga pindi tu anapozaliwa, hasa wale wanaopata shida ya kupumua au kushindwa kulia mara tu baada ya kuzaliwa. Ni hayo tu ndugu mheshimiwa, lakini kwa niaba ya afisa mkuu mtendaji wa taasisi ya Mkapa, taasisi inaendelea kutoa shukrani za dhati kwa halmashauri kwa ushirikiano ambao unazidi kuionyesha kwa taasisi ili kuweza kutimiza malengo ya miradi, malengo ya taasisi na hata malengo ya nchi kwa ujumla. Chemba oye!
Mimi niwaombe tu wenzangu wa Benjamin Mkapa, lakini na wataalamu na wananchi wote wa wilaya ya Chemba, tuhakikishie tunatumia fursa hizi vizuri, na nitafurahi sana iwapo hizi kompyuta tulizokabidhiwa leo hizi tano, mimi kama mkurugenzi nitapata takwimu nzuri zikionyesha uboreshaji wa huduma za afya katika halmashauri yetu ya nini Chemba. Sawa jamani? Na taarifa hizo kwa maana ya takwimu ziwe zinaonyesha tunafanya vizuri. Wakati mwingine sisi viongozi tunakutana kwenye vikao vingi sana mkoani mpaka hata ngazi ya taifa huko. Unapokwenda pale, ndugu zangu, unakuta wilaya yako inafanya vibaya, unajisikia aibu kweli kweli. Huku ukiona Benjamin Mkapa wanatoa taarifa yao, tumesapoti Chemba kiasi fulani. Wanakuja watu wa HPSS, tumesapoti sijui nini. Wanakuja watu wa nini tena, EGPAF wanasema nini. Sasa vyote vile afu unakuta ya mwisho Chemba. Utalala kweli?
Ulali, si ndio? Kwa hiyo niwaombe watendaji wenzangu wote, wananchi, tutoe ushirikiano wa kutosha, tutumie elimu tuliyoipata, lakini na vifaa hivi kuhakikisha tunaboresha maisha ya mama na mtoto, lakini hususan kwenye shughuli nzima ya nini, ya uzazi. Sawa ndugu zangu, labda kwa kumalizia niwaombe sasa ndugu zangu wa Benjamin Mkapa, kwa kweli misaada yenu tunaishukuru, ni mingi mingi kweli kweli, lakini msifikie mwisho, isiwe mwisho. Wananchi hawa unaowaona hapa wote, kwanza kama unavyoona kikao chenyewe tumekiita kwa muda mfupi sana, lakini wamejitokeza kwa wingi wao. Wapigieni makofi jamani. Kwa hii ni ishara mojawapo kwamba wanatambua mchango wenu, lakini wana appreciate sana misaada mnayofanya nini, mnaotupatia. Kwa hiyo tunaomba msichoke, tuendelee kushirikiana, mtupe misaada ya kutosha, mtupe elimu za kutosha. Lengo ni kuhakikisha mwanamama wa Chemba anajifungua akiwa salama, yeye pamoja na nani, na mtoto.
Mwenyekiti wa Umoja wa Kina Mama Kata. Kwa jambo la leo, tukio la leo limetufurahisha sana sisi wanakijiji wa Kelema Balai. Tumefurahi sana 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 vifaa vilivyoletwa kutoka kwenye kitengo cha Benjamin Mkapa. Tumefurahi sana kwa kuona hivi vifaa ni vitendea vizuri, daktari wetu itamsaidia sana katika kazi zake. Asante, asante sana. Ni shukrani nyingi zifike mpaka huko waliko. Tumefurahi, ila katika vitendea tulivyoletewa tunashukuru, tulishapata nesi hapa anatusaidia katika huduma, yuko vizuri yule dada. Tungeongezewa nesi mwingine kwa kijiji chetu, kwa sababu katika zahanati hii inahudumia vijiji 7 vya kata, idadi ni kubwa kwa kweli. Anajitahidi huyu nesi, unakuta siku hiyo anatakiwa atibu, anatakiwa huyo huyo azalishe, na katika kituo hiki ndio kinapokea wagonjwa wote wa kata. Unakuta saa nyingine anapokea wazazi hata 6, unakuta nesi tunaye mmoja. Tunaomba kwenye kitengo hiki kama inawezekana kwa Kelema tuongezewe nesi mwingine. Pia vile vile nesi huyo anafanya kazi vizuri, lakini kuna kesi nyingine zinapomshinda. Kwa mfano mtoto kakaa vibaya tumboni au uzazi wake kondo la nyuma limekataa, amejitahidi imeshindikana, inabidi upewe transfer kwenda hospitali ya wilaya, na hospitali yetu ya wilaya hapa ni kilomita kadhaa, ni mbali. Kwa hiyo pale unakuta pengine uzazi ni usiku, gari hakuna, unapokosa usafiri mpaka asubuhi, unakuta mama anaweza akapoteza maisha yake kwa kutokupata huduma zile za msingi haraka. Kwa hiyo tunaomba kwenye kitengo hiki kama kuna uwezekano sisi katika zahanati hii, kwa sababu ni kubwa kutokana na jiografia ya kata yetu, tupatiwe hata gari la wagonjwa, kwa sababu uzazi hauchagui muda. Mabasi kweli tunayo mengi, tumetengenezewa lami, lakini uzazi hauchagui muda.
Kwa kweli kituo chetu, kituo cha Kelema Balai, changamoto yake kubwa nayoona mimi kama baba, tatizo ni upungufu wa wakunga manesi, yani kunga watu ambao wanashughulikia uzazi, ma midwife hawa. Tatizo hilo ni ndio tulilonalo, tunao wachache, manesi wachache. Vile vile jengo lile lililojengwa la mama na mtoto tunaloliona pale, ile jengo mpaka hivi halina vifaa, halina vifaa vya kwa mfano vitanda vya kulalia wagonjwa bado halijakamilika. Kwa hiyo kitu kingine, kituo hiki ni kikubwa.
Benjamin Mkapa. Tumeweza kutembelea kwenye vijiji ambapo wako wahudumu wa afya ngazi ya jamii kufanya mentorship kwa kile ambacho wanatakiwa wakifanye. Ila tuliona kuna changamoto ambapo unakuta kwa kazi zile ambazo wanafanya wakati mwingine zile taarifa hatuzipati kwa wakati. Kuna ile linkage hata akipeleka rufaa kwenye kituo cha kutolea huduma unakuta rufaa inachelewa au anachelewa kupata majibu kutoka kwa kituo ambacho amepeleka yule mama. Pia taarifa kutoka kuja wilayani kuja kituoni zinachelewa kwa sababu ya vitendea kazi, kwa sababu walikuwa wanatumia makaratasi zaidi. Lakini kwa hii kozi au haya mafunzo ambayo yanafanyika sasa hivi, naamini yataturahisishia sana. Tutapata taarifa kwa wakati, ile linkage itafanyika kwa wakati, hata rufaa zile ambazo wanazipeleka kwenye vituo au hata kama sio vituoni. Kwa mfano yule mama ambaye Walimlink na CCBRT. Rahisi sisi kujua kumbe kuna kitu kimefanyika katika jamii, kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa mafunzo hayo naamini yatatusaidia sana. Na pia kulikuwa hakuna standard ya maswali ambayo akienda kwenye kaya anauliza. Kwa kila mhudumu afya alikuwa na maswali yake ambayo anauliza. Lakini uwepo wa simu hizi zina maswali ambayo yako standard kwa watu wote. Kwa anachouliza Wadalai, anachouliza si Watandala ni hicho hicho, na inamrahisishia yeye kupunguza ule muda wa kukaa kwenye kaya. Kwa hiyo kwenye kaya hata kama kuwa muda mrefu, kwa sababu ana maswali ambayo yanamguide, niulize swali gani, Nimwelezeje huyu mama, nimpe elimu gani kutokana na kitu ambacho anakikuta. Kikuta mtoto anajua atamuuliza maswali gani, mama mjamzito atamuuliza maswali gani, si mgonjwa atamuuliza maswali gani. Kwa hiyo hii inaturahisishia sana. Kwa hiyo nawashukuru sana wadau kwa hilo ambalo wameliwaza na kuona kwamba kuna uhitaji wa wahudumu wa afya kupata simu ambazo zitaturahisishia katika utendaji kazi. Kweli kwa watoto njiti sasa hivi sio sana, kwa sababu tuna wadau wetu ambao wanaitwa Consonant, wanashughulika na mambo ya lishe. Kwa hiyo unakuta mhudumu afya akishajua kwamba kuna mama mjamzito katika kaya fulani, atamfuatilia, atamuelimisha kuhusu vyakula gani yale, vyakula ambavyo vinamjenga mwili, vinamsaidia katika ukuaji wa mimba, vinamsaidia katika kuongeza nani, kuongeza damu. Kwa hiyo nayo inatusaidia sana. Watoto njiti sasa hivi ni wachache sana. Yaani asilimia ndogo mno ya watoto ambao wanazaliwa na uzito pungufu.